Barikiwa. Wafalme wa Kwanza 18, tasoma mstari wa kwanza kisha nitaruka 41 mpaka 46, na Baba wa mbinguni atatubariki jioni ya leo. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Elija katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. 41 mpaka 46, hapo hapo tumesoma 41 mpaka 46 tasoma. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifundifundi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Na Bwana alibariki neno lake. Tunaendelea na kujifundisha. Kristo Yesu anatiisha maadui zake chini ya miguu yake na chini ya miguu yetu. Na tuliona ya kwamba Kristo Yesu anatutumia sisi na kwa ajili yetu. Hiyo msisahau kabisa. Siku zote usisahau, anatutumia sisi na kwa ajili yetu kutiisha maadui zake chini ya miguu yake na miguu yetu. Kwa hivyo tukaona ni kazi ya Kristo, sio kazi yetu. Kile kinahitajika ni sisi kupatikana na kushirikiana na Kristo Yesu kwa kutii kile ambacho anachokisema. Mahali ambapo tuliachia siku ya Jumapili, nitaanzia pale. Tuliona mtu mmoja aliitwa Daudi, na tukaona samaki na mkate ambazo kusudi la Yesu, kusudi la Mungu lilitimia. Tuliona ya kwamba Mungu alimwambia Samueli, nimepata mtu katika nyumba ya Jese ambaye atayatimiza mapenzi na makusudi yangu yote. Nimepata mtu atakayeyatimiza mapenzi na makusudi yangu yote. Ni Mungu anasema amepata mtu ambaye atakayetimiza mapenzi na makusudi yake yote. Makusudi moja tuliona ya Mungu kwa Daudi ni kuangusha Goliathi na Wafilisti. Kwa kuwa Goliathi walikuwa ametukana jeshi la Mungu na kutukana Mungu na Israeli nzima. Hapakuwa na mtu hata mmoja ambaye angesimama na kupigana na Goliathi. Jeshi nzima la Israeli pamoja na mfalme walikimbia. Goliathi aliposimama na kusema, leteni mtu mmoja nitakayepigana naye, tunaona jeshi lote pamoja na Sauli walikimbia. Kwa sababu gani walikimbia? Sababu hapakuwa na mtu ambaye alikuwa anatoshana na Goliathi. Hapakuwa na mtu ambaye angepiga Goliathi, maana Goliathi alikuwa ni mabaki ya wana wa Anaki ambayo yalikuwa ni majitu. Kwa hivyo hapakuwa na mtu ambaye angepigana naye. Lakini Mungu kwa sababu ya ahadi yake, Mungu kwa sababu ya agano lake na Israeli, Mungu kwa sababu alikuwa na kitu anataka kutekeleza kwa Israeli, Mungu akainua mtu. Tuangalieni mahali hapa, Mungu hakuinua Goliathi mwingine ili kupigana na Goliathi. Haleluya. Mnanipata? Lakini Mungu hakuinua Goliathi mwingine.
Mungu hakuinua njitu Israeli. Haleluya. Kusudi la Sauli na jeshi lake kukimbia ni kwa sababu hawangaliweza kupigana na Goliathi, kwa sababu Goliathi alikuwa njitu. Ingekuwa ni mimi ama ni wewe, kile tungefikiria ni wapi tutapata njitu linalotoshana na Goliathi ili lipigane na Goliathi. Hiyo ndiyo ingalikuwa endik, na ndiyo ilikuwa endik ya Sauli, hiyo ndiyo ilikuwa endik ya nyumba ya Israeli nzima. Patapatikana wapi njitu ambalo litaangusha Goliathi kwa sababu ya nyumba ya Israeli? Haleluya. Sijui jioni ya leo, haleluya, tunashangaa patapatikana wapi mtu, patapatikana wapi njitu, patapatikana wapi kitu ambacho kinatoshana ama kinazidi kile ambacho kimekukalia, kile ambacho kinatupiga. Wewe ikawa wewe unashangaa hivyo, lakini acha niwaambie, mahesabu ya Mungu si kama mahesabu ya Sauli. Mahesabu ya Mungu si kama mahesabu ya jeshi la Israeli. Wanatoroka maana hawana mtu ambaye anayetoshana na Sauli, anayetoshana na Goliathi. Nisikieni, hayo si mahesabu ya Mungu katika jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu chochote mikononi mwake anaweza akakitumia, kama vile tulivyoona, chochote mikononi mwa Bwana anaweza akakitumia, na si anaweza. Mungu hutumia chochote mikononi mwake, chochote atakacho kutumia ili kutimiza mapenzi yake. Na ukisoma Biblia inasema ya kwamba na Mungu huamua yeye mwenyewe kutumia vyombo dhaifu ili kuaibisha vile ambavyo vinafikiria vina nguvu. Narudia tena, Mungu huamua katika akili yake, katika shauri lake, nisikieni jioni ya leo, atatumia vyombo dhaifu kwa ajili ya kuaibisha zile ambazo zinafikiria ya kwamba sina nguvu, sina uwezo. Na ndiposa unaona Sauli na jeshi wanakimbia, maana hapana jitu. Mungu atafuti hata mwanajeshi, Mungu atafuti hata mtu mkuu. Mungu anatafuta kijana mdogo wa miaka 16. Na kitu kingine, Mungu kila anatumia ni vitu ambavyo hakuna yeyote angetarajia. Tunaona ya kwamba Mungu anatumia mawe kuangusha nini? Goliath. Hakutumia mikuki, hakutumia mishale, hakutumia farasi, hakutumia vitu ambavyo Sauli alitarajia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tukaona ya kwamba Daudi anapokuja pale vitani na anaposema mimi na suluhisho, watu wote wanamkenjeli. Sauli anamshangaa, ndugu zake wanamkenjeli, kila mtu anashangaa, je, huyu kijana ni namna gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu walimwangalia na wakamlinganisha na Saul, na Goliath, wakaona hakuna kitu ambacho kabisa Daudi anaweza akafanya, lakini hawakujua Daudi ni shoka mikononi mwa Mungu. Hawakujua ya kwamba Daudi ni vyombo vya vita mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Vile leo watu wanakuangalia, mambo yanakuangalia, kitu kinakuangalia, kinaangalia vile ulivyo, wanaangalia uwezo wako, wanaangalia kila kitu, wanakushangaa. Nataka nikwambie kile Mungu amekusudia katika jina la Yesu Kristo kukitenda, atakitenda katika jina la Yesu. Anasema nimepata mtu atakayetekeleza makusudi yangu yote, na makusudi ya Bwana yalitimia. Kuwa Goliathi aliangushwa, Wafilisti waliangushwa, kwa sababu ilikuwa ni mapenzi na makusudi ya Bwana kuangusha Goliathi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu anatumia vyombo dhaifu kwa ajili ya kuaibisha zile ambazo zinafikiria ya kwamba zina nguvu, zina uwezo, katika jina la Yesu Kristo. Anatumia wadhaifu kuangusha wale ambao wanafikiria wana uwezo, wale ambao mungetarajia ndio wanaangusha hao, katika jina la Yesu Kristo na Damu Mtakatifu. Kwa hivyo tunaona Daudi alidharauliwa hadi wakati watu walipoona Daudi ni nani mikononi mwa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo leo utadharauliwa. Bwana asifiwe. Hadi wakati watu watakapoona kile Mungu anatenda kupitia wewe na wewe. Kile kabla ya hapo Kabla ya hapo, kila mtu, kila kitu kitakudharau, lakini watakapoona kile Mungu anatenda kupitia wewe na kwa ajili yako, kama Daudi wataimba, Sauli ameua 1,000 ila Daudi ameua 10,000 katika jina la Yesu Kristo, na hilo jambo litatimia katika jina la Yesu. Haijalishi wanakuona namna gani leo, haijalishi wanatuchukua namna gani leo, lakini kitu tunajua ni kwamba tutakapoanza kuyatimiza makusudi na mapenzi ya Bwana, maana hakika tutayatimiza makusudi na mapenzi ya Bwana, hapo ndipo wataanza kusema mambo mengine. Tukaona pia kitu hapa, tumeangalia mtu, tukaona kitu. Yesu anapozungumza anasema ya kwamba nataka kulisha wa watu kwa sababu wana njaa, na wanaangalia, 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 wanapata ni mkate moja na samaki tano. Lakini kwa sababu Yesu Kristo alikusudia kulisha wale watu, ilikuwa ni kusudi na mapenzi ya Yesu. Hata Andrew anauliza Yesu, sasa Bwana, hii ni nini kwa watu wote? Lakini tunaona hatimaye hiyo mikate ilipoingia mikononi mwa Yesu, kusudi lake Yesu lilitimia. Wale watu wakala wakabakisha katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka nikuambie jioni ya leo, kwa kuwa Kristo Yesu anatisha. Biblia inasema Mungu alimwambia tawala hadi wakati ambapo utatisha maadui zako zote chini ya miguu yako. Na tukaona Kristo Yesu anatutumia sisi na kwa ajili yetu, anatutumia sisi na kwa ajili yetu, maana hao maadui wa Kristo ni maadui wetu katika jina la Yesu. Kwa hivyo kusudi la Yesu lile alilo nalo litatimia. Mradi uko mikononi mwa Yesu. Mimi nakwambia jioni ya leo, mradi uko mikononi mwa Yesu. Haijalishi mapungufu yako, haijalishi madhaifu yako, haijalishi una nini hauna nini, lakini kile Yesu Kristo amekusudia, kile Mungu amekusudia kutimiza pamoja nawe, mradi uko mikononi mwa Yesu. Haijalishi wako kama Andrew wanasema ni nini hii mikononi, ni nini hii, ni nini hii, ni nini hii, ikilinganishwa na wachawi wa Kitengela, hili kanisa ni nini? Ikilinganishwa na waguzi wa Kitengela, hili ni shinda ni nini? Hili ni ugonjwa ni nini? Haijalishi kile wanasema kwako ni nini uko nacho. Haleluya. Haya maombi ni nini? Hii ibada ni nini? Haijalishi hii kisomo ni nini? Hii biashara ni nini? Wanasema ni nini? Hata si wao wa kwanza, hata Andrew mwanafunzi wa Yesu akauliza hii mkate na wa samaki ni nini ikilinganishwa na wa watu, lakini hawakujua mikononi mwa Yesu kusudi lake litatimia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo kusudi lako, kusudi letu na Mungu hapa litatimia katika jina la Yesu. Kusudi la Bwana litatimia, haijalishi tuko wangapi. Haleluya. Haijalishi tuko wangapi, haijalishi tuna pesa hatuna pesa, haijalishi tuna kisomo hatuna kisomo, what is required will be available. Kile hitajika patikana wakati Kristo Yesu anakuhitaji, patikana. Narudia tena, kile kinahitajika ni wakati ambapo Mungu anakuhitaji, patikana. Ni wakati ambapo Kristo Yesu anakuhitaji, patikana katika jina la Yesu Kristo. Wakati anahitaji biashara yako ipatikane. Naposema biashara yako, wakati anahitaji uanzishe biashara, anzisha biashara. Wakati anahitaji kazi yako, pata kazi katika jina la Yesu. Kile Kristo Yesu anahitaji kwako pamoja na wewe kipatikane katika jina la Yesu Kristo. Hayo mengine mwachie Kristo Yesu, mwachie Mungu Baba katika jina la Yesu. Nataka niwaambie jioni ya leo, kusudi lake Yesu litatimia. Kusudi la Bwana na huduma hii litatimia. Kusudi la Bwana na wewe litatimia. Litatimia na linatimia kama vile Mungu aishivyo. Kusudi lake pasipo kupunguza hata moja litatimia katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaendelea. Mara tumesoma Mungu anamtokezea Elisha baada ya miaka 3 ya njaa na kiangazi, na Mungu anamwambia, sikia Elisha, enda ujiwasilishe kwa Ahabu, kwa kuwa mimi nataka kuleta mvua juu ya. Mungu anamwambia enda jiwasilishe kwa Ahabu, kwa kuwa mimi nataka kuleta mvua juu ya nchi. Kwa hivyo kusudi la Bwana ni kuleta mvua juu ya nchi. Na tunaona Elisha anatii Mungu katika jina la Yesu, na anatumana kwa Ahabu, na wanakutana na Ahabu, na anaambia Ahabu, sikia Ahabu, nasikia ngurumo, nasikia sauti ya mvua. Kamwambia, sikia wewe Ahabu, kwa kuwa mimi nasikia sauti, nasikia ngurumo ya mvua kubwa, wewe panda farasi, enda mjini kabla mvua haijakuzuia kwenda, kwa kuwa mvua Itanyesha katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Uzuri moja na Elija, Elija alikuwa ametembea na Bwana, alikuwa amemuona Mungu. Ni kama Daudi alikuwa ametembea na Bwana, alikuwa amemuona Mungu. Kwa hivyo neno la Bwana Elisha alijua ni la kweli. Na tunaona Ahabu akapanda farasi zake akaenda kusherekea, naye Elisha akapanda mlima Karmeli kuomba, maana alisema hati kwa neno lako. Na tunaona anaanza maombi, na alikuwa na mtumishi anamwambia, wewe enda chungulia pande ya mashariki kule baharini uone kama kuna wingu. Biblia inasema mara sita hakuona kitu. Anakuja anamwambia, wewe mfalme, mimi sioni kitu. Anamwambia enda tena, anamwambia sioni kitu. Enda tena, sioni kitu. Mpaka mara sita anamwambia haoni kitu. Bwana asifiwe. Lakini Elisha hakuvunjika moyo, maana Mungu alikuwa amemwambia nataka kuleta mvua juu ya nchi. Na Elisha alimjua Mungu, maana alitembea na Bwana. Nisikieni, kama hakika umesikia sauti ya Roho Mtakatifu, unajua hakika ni Mungu amezungumza nawe, Mungu amesema kitu, hata pasipo kuona ishara, amini kile ambacho Mungu anasema katika jina la Yesu Kristo, maana kitatendeka. Nabii inasema Elisha yeye hakuvunjika moyo, akamwambia mara ya saba enda. Na Biblia inasema yule mtumishi wake alipoenda mara ya saba akaja, na akuja na habari nzuri, akaja kama wana wa Israeli vile walivyokuja, wakaambia wana wa Israeli, kina wale walienda kupeleleza nchi, wakaambia wana wa Israeli, ni kweli nchi tumeiona, hiyo nchi inatiririka asali na maziwa, lakini ukweli wa mambo kuna Waanaki huko, kuna Waanaki. Sasa hii mambo ya kurithi sioni kama tutafaulu. Sasa huyu akaja na habari za kuvunja moyo, akaambia Elija, sikia Elija, mimi ukweli nimeona kawingu, lakini kawingu liko kaona Elija kanatoshana na mkono wa mwanadamu. Kanatoshana nini? Akaambia Elija, sikia, kawingu niliyoona kanatoshana na mkono wa mwanadamu. Kwa maneno mengine, hakuna matumaini hapa, hakuna matumaini ya nini? Ya mvua. Maana anataka kumwambia kama Mungu angetaka kuleta mvua, si basi angeleta mawingu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Elisha. Elisha alimjua Mungu katika jina la Yesu. Kitu kimoja ambacho ningetaka ushike siku ya leo ni upate kumjua Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tupateni kumfahamu Bwana, tupateni kumjua Mungu katika jina la Yesu Kristo, na kujua neno la Bwana ni kweli. Bwana asifiwe. Alipomwambia Elisha ya kwamba ameona kawingu kanakotoshana mkono wa mwanadamu, Elija hakubishana na yeye, maana Elija alijua Mungu amesema nataka kuleta mvua. Hata pasipo mawingu nisikieni, Mungu akitaka kuleta mvua ataleta mvua. Mahali pale mbele kidogo ukisoma, nipungieni mkono. Haleluya. Pale mbele ukisoma pale mbele, wakati wa Elisha, samahani, wakati wa Elisha wafalme wa pili, wakati hao wafalme watatu walikusanyika, alikuwa Yosefati, alikuwa mfalme wa Juda, wa Israeli na wa Edomu, wakaenda vitani na wa Moabu na wakaishiwa na maji jangwani. Elisha aliwaambia, hamtaona mawingu, hamtaona upepo, ila maji yatakuwa tele, mtakunywa pamoja na wanyama wenu. Kwa hivyo Elija alijua pasipo mawingu, pakiwemo mawingu, hakuna kitu Mungu hawezi akafanya. Hata pasipo mawingu kunaweza kukanyesha. Mimi nawaambia, pasipo mawingu kunaweza kukanyesha. Pasipo mawingu panaweza pakawa na mito ya maji. Na Mungu amefanya hivyo, si mara moja, si mara mbili. Aliambia Isaka, nisikieni. Ilikuwa ni wakati wa kiangazi. Tumjueni Mungu katika jina la Yesu na tumwamini Mungu na tujue ya kwamba hakika kusudio la Bwana litatembea. Kile Bwana anataka kutimiza nasi itatimia. Kuwe na ishara wala hakuna ishara, kile Mungu anataka kutimiza kitatimia. Nisikieni. Mungu akaambia Isaka. Isaka akamuuliza, je, wakati wa kiangazi, akamuuliza, je, Bwana niende Egypt? Mungu akamwambia, sikia, usiende Egypt, ni wakati wa kiangazi. Haleluya. Na Mungu akamwambia, sikia Isaka, wewe lima, panda mimea. Haleluya. Isema wakati wa kiangazi hakuna mvua, hakuna chochote. Na Biblia inasema nani akapanda Isaka. Na Biblia inasema hapakuwa na mvua, lakini Mungu mwenyewe anajua jinsi alivyonyunyusia Ile mimea ikapata kukua wakati wa kiangazi. Na Biblia inasema ikazaa mara 100, mara 100. Maana ilikuwa ni kusudio la kubariki nani? Isaka. Na Biblia inasema Isaka akaongezeka sana katika ile nchi na akawa tajiri sana. Mpaka ikafika wakati mfalme akamwambia, ewe Isaka, umekuwa mkuu sana kuliko sisi, wewe rudi katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni kusudio la Bwana. Nisikie niwaambie mchana wa leo, kile Mungu amekusudia kitatimia. Kile Mungu amekusudia kutenda na wewe, hakika katika jina la Yesu Kristo kitatimia. Kile Mungu amekusudia kutenda nasi kitatimia. Mimi nawaambia kinachohitajika ni sisi kupatikana na kushirikiana na Mungu. Alipomwambia Isaka, wewe panda, Isaka hakuwa na mabishano, hakuambia Bwana, sikia Bwana, kuna kiangazi itakuwaje? Alitii Bwana. Kwa hivyo tusiwe na mabishano. Kile Mungu anaweka ndani ya mioyo yetu tukitende katika jina la Yesu. Tusiwe na mabishano na Mungu, tusiulizane itakuwaje, tusiwe kama Handoro anaambia Yesu, sikia Yesu, ni sawa kuna mkate hapa na samaki watano, lakini hii ni nini kwa hawa watu? Haleluya. Yesu anapowaambia wapatieni wale, kile Yesu anasema tusikie, tutii katika jina la Yesu. Hapo tutamuona Bwana na maadui zetu watakuwa chini ya miguu yetu, na maadui zake Kristo Yesu yatakuwa chini ya miguu yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata Elisha akubishana mtumishi wake alipokuja akamwambia, sikia bwana wangu, mimi kule umenituma nimeenda, nimeona kweli wingu, lakini hili wingu linatoshana mkono wa mwanadamu. Yeye Elisha hakubishana naye, hakubishana naye kabisa. Alimwambia, sikia wewe, fuata Ahabu, panda farasi, maana hivi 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 mvua inakuja, enda mbio, fuata Ahabu, panda farasi, mwende mkasherekee na Ahabu, kwa kuwa mvua inakuja. Hakumuelezea chochote, kwa kuwa Elisha alimjua Bwana, alijua makusudio ya Bwana yatatimia. Bwana amesema nataka kuleta mvua, kwa hivyo ataleta mvua. Bwana amesema nataka kukuinua, hivyo atakuinua katika jina la Yesu. Bwana amesema nataka kukubariki, hivyo atakubariki katika jina la Yesu. Bwana amesema nataka kuongeza hili kanisa, hivyo ataliongeza katika jina la Yesu. Bwana amesema anataka kile anataka kitatendeka katika jina la Yesu. Kile unastahili wewe ni kumwamini Bwana, na hatua ambayo unaostahili kuchukua uichukue katika jina la Yesu. Chukua hatua ambayo Mungu anaokuongoza kuchukua. Kama ni kuomba, omba katika jina la Yesu. Kama ni kuanzisha biashara, anzisha. Kama ni kutafuta kazi, tafuta kazi. Kile unahisi Mungu anakuongoza kufanya kwa wakati huo, fanya. Hayo mengine Mungu atatenda katika jina la Yesu Kristo. Hayo mengine mwachie Bwana. Usibishane na Mungu ukimwambia siku hizi hakuna kazi. Usibishane na Mungu ukimwambia hakuna faida, hakuna kazi siku hizi. Usibishane na Mungu ukimwambia hakuna ndoa siku hizi, ukimwambia hakuna hiki na hiki. Nisikie, Mungu anajua kile ambacho atakachokitenda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Hawakubishana Mungu hawa. Walitenda kile ambacho Mungu aliwahimiza kutenda katika jina la Yesu Kristo. Hawakubishana. Yule mwanamke mjane wa Sarepta, Elisha alipomwambia Bwana anasema nipatie mkate, nipatie na maji ninywe. Akamwambia sina kitu. Akamwambia wewe enda nipatie. Bwana asifiwe. Nipatie. Haleluya. Akampatia. Elisha akamwambia itakoma. Yule mwanamke mwingine mjane pia alienda kwa Elisha, akaulizwa na nini? Akasema kama mafuta kandogo pale nyumbani. Akamwambia sikia, ako kandogo hapo, hako kandogo hako mikononi mwa Bwana katatimiza makusudi na malengo yake. Akaambiwa enda uombe vyombo, tena si vichache, omba majirani vyombo, omba mitungi, omba masufuria, omba kila kitu katika jina la Yesu. Naambiwa hako kandogo mimina, ikijaa mimina, ikijaa mimina. Hii mafuta ilitoka wapi? Na kama angekataa aseme, unaona Elisha nilifikiria zile sadaka analetewa na watu atanihesabia nende nikalipe deni langu. Unajua kuna watu wanakuja hapa huwa anawashangaa. Mtu anakuja ananielezea shida zake, ananiambia pastor, mtoto amefukuzwa shule, nimefungiwa nyumba, nimelala njaa, 1 2 3 4. Namwambia ina neno, wacha nikuombee. Bwana asifiwe. Sawa, linasema mtu akija na njaa ama mtu akija na baridi, usimwambie barikiwa, muvalishe nguo, mulishe. Lakini acha nikwambie, kuna mambo mengine mimi nawaambia ukweli, si ya kupewa pesa.
Umesikia Simon? Kuna hali ambazo si za kupea mtu pesa. Maana mpea pesa na ikwenda hivyo hivyo narudi mahali alipokuwa. Kuna zingine ni za kuombewa katika jina la Yesu. Sasa ukimwambia acha nikuombee, anatoka pale amekunja na uso, hata kanisani arudi tena. Hiyo kanisa ina upendo, hiyo kanisa isaidiani. Na hiyo mtu anayesema hivyo, ukifuatilia zile pesa amepewa na watu, akimaliza asihesabiki. Kwa sababu gani? Sababu kuna roho iliyo nyuma yake ya kumwangamiza. Sasa mimi mtu amekuja, nimeona kuna roho iliyo nyuma yake ya kumaliza, ya kumfilishisha, nataka tuondoe roho, yataka apewe pesa. Na anavunjika moyo katika jina la Yesu. Haleluya. Palikuwa na mhubiri mmoja, alikuwa ni mhubiri ambaye amebarikiwa, na watu walikuwa kweli wanaleta sadaka, na mhubiri mwenzake akaenda akamwambia, natamani vile unahisi pesa. Akamuuliza, wataka nikuhesabia ngapi? Sema zile unataka nikupatie. Akamwambia sio milioni kadhaa. Akaanza kumhesabia. Alipokuwa anamhesabia, Roho wa Mungu akamshukia. Akamwambia hapana, usichukue hizi pesa, maana ukichukua sitai. Mwambie akuombee huo mlango unaoleta pesa kwake, huu unaleta kwako. Akamwambia acha mchungaji niombee huo mlango na mimi ufunguke. Akamwombea, akamwambia umejua kitu cha maana. Na alipomwombea hivyo ndivyo alibarikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tushirikiane na Mungu na tufanye kile ambacho Mungu anatuagiza kufanya. Tusitumie akili za binadamu. Nani hangalijua ya kwamba jiwe litaangusha Goliath? Hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia hayo. Goliath hakutarajia, Sauli hakutarajia. Wote walitarajia ya kwamba kichwa cha Daudi siku hiyo kitakatwa na Goliath. Walitarajia hayo, kuona Daudi ameangamizwa na Goliath. Vile ambavyo wanavyotarajia kuona hii kanisa imefungwa na tuchawi na tuganga, kuona wewe umefukuzwa na tuchawi na tuganga, kuona shetani amekuangamiza. Hawatarajii kuona ya kwamba kitu kimetendeka, maana wanakuangalia vile ambavyo walikuwa wameangalia Daudi, wanaangalia vile Andrew walikuwa wameangalia ile mkate na samaki mitano. Haleluya. Wanaangalia huyu jamaa anaambia Elijah, sikia Elijah, wewe bwana, hae nimeona kawingu, lakini hako kawingu kanatoshana mkono wa mwanadamu. Elijah abishani naye, anamwambia wewe sikia, fuata Ahabu, panda farasi mwende mkasherekee, maana hivi kutanyesha. Biblia inasema punde si punde. Umesikia Florence? Biblia inasema punde si, Biblia inasema punde si punde, kale kawingu all of a sudden kakaanza kupanuka, kakaanza kuwa kakubwa, kakaanza kupanuka, kakaanza kuwa kakubwa, maana kalikuwa mikononi mwa Bwana, maana kulikuwa neno la Bwana ya kwamba mvua ikataleta mvua. Biblia inasema punde si punde kakapanuka, kakapanuka. Biblia inasema mbingu nzima ikawa nyeusi na mawingu. Haleluya. Ako kwa biashara, punde si punde katapanuka katika jina la Yesu. Hako kwa biashara narudia, punde si punde. Kama Mungu hakika, mimi nakwambia jioni ya leo, kama Mungu hakika ana kusudi ya kwamba hiyo biashara yako ndiye ataitumia kutiisha umaskini chini ya miguu yake, ndiye ataitumia kutiisha umaskini chini ya miguu yako. Mimi nakwambia punde si punde, tutaangalia hapa katika Biblia. Punde si punde katakuwa, punde si punde katakuwa kakubwa, punde si punde kataongezeka. Kama ni kampuni, punde si punde. Kama ni huduma, haleluya. Bwana asifiwe. Nisikieni, wenda leo hata maombi hujui kuomba vizuri. Haleluya, nipungie mkono. Hujui kuomba vizuri, wewe siomba dakika 5 ziishe, hata hujui kuhubiri, hata hujui chochote. Lakini nataka nikwambie wewe, anzia hapo katika jina la Yesu. Kama unasikia kuombea wagonjwa, anzia hapo. Kama unasikia kuhubiri, anzia hapo, anzia hapo. Biblia inasema punde si punde katika jina la Yesu Kristo. Punde si punde, punde si punde, muda ambao si mrefu utaona ya kwamba hiyo biashara imeongezeka. Utaona unaomba lisali moja, utakuwa unaomba unaona ishara na miujiza, utakuwa unaona Mungu akikuitika. Punde si punde, haleluya, punde si punde, maana si wewe, kwa kuwa Mungu ana kusudi la kutimiza. Kwa hivyo Mungu alikuwa na kusudi la kuleta mvua, hata kama kawingu alikuwa mkono wa mwanadamu, maana ilikuwa ni kusudi la Bwana, hivyo lazima lingetimia katika jina la Yesu. Hivyo katika jina la Yesu, haijalishi tuko wachache kiasi gani, Haijalishi tuko wadhaifu kiasi gani. Oh, haleluya. Haijalishi, mimi nawaambia majira ya Bwana. Mungu anaambia Elisha, sikia Elisha, imefika wakati mimi nilete mvua. Imefika nini wakati? Niliwaambia Jumapili, Mungu hufanya kazi na nini? Na majira. Anaambia Elisha, sikia Elisha, enda ujiwasilishe kwa Ahabu, maana wakati umefika wa mimi kufanya nini? Kuleta mvua. Wakati umefika wa mimi kufanya nini? Kukuinua. Wakati umefika wa mimi kufanya nini? Kukutumia. Wakati umefika wa mimi kutumia hili kanisa. Wakati umefika wa mimi Mungu kukutumia. Mimi nakwambia wakati ukifika, kama vile ulipofika wakati wa kuleta mvua katika Israeli, wakati ukifika kusudi la Bwana na wewe litatimia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anaambia Elija, sikia Elija, jiwasilishe kwa nani? Kwa Ahabu, maana wakati wangu wa kuleta mvua juu ya nchi umefanya nini? Umefika. Kwa hivyo wakati wa Bwana ukifika, haijalishi kile ambacho uko nacho kinatoshana mkono wa mwanadamu, haijalishi huduma yako, haijalishi maombi yako, haijalishi mahubiri yako, lakini nisikie, ikifika wakati wa Mungu kutenda kile ambacho amekusudia, chochote kilicho mikononi mwake Mungu hatakitumia. Haijalishi ukidhaifu namna gani, haijalishi ukichacha namna gani, haijalishi hakina akili kina akili, haijalishi kinaonekana vipi, lakini mimi nawaambia katika jina la Yesu Kristo, nawaambia jioni ya leo, wakati ukifika Mungu atatenda sawa sawa na makusudi yake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kuwe na mvua. Biblia inasema punde si, wamesikia Florence, punde si punde si punde. Biblia inasema muda usiokuwa mrefu mbingu nzima ikajaa mawingu. Kutoka wapi? Kakale kawingu. Kwa sababu gani? Majira ya Bwana yalikuwa yametimia. Kwa hivyo punde si punde, katika jina la Yesu, punde si punde, punde si punde, punde si punde. Mungu atafanya kitu katika jina la Yesu Kristo. Mungu atafanya kitu punde si punde. Mungu atafanya kitu punde si punde. Mungu atafanya jambo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema baada ya hapo kukawa na mvua kubwa sana kama vile Mungu alivyokusudia. Haleluya. Bwana asifiwe. Itakuwa huduma kubwa sana. Narudia tena, itakuwa huduma kubwa sana. Itakuwa huduma kubwa sana. Itakuwa biashara kubwa sana. Itakuwa kampuni kubwa sana. Chochote ambacho Mungu amekusudia kitafika mahali punde si punde katika jina la Yesu Kristo. Punde si punde. Haleluya. Usiangalie mwanzo mdogo wa Mungu anapoanzisha na wewe. Angalia kule anakokupeleka katika jina la Yesu Kristo. Elisha aliangalia akaona mvua, mtumishi wake anaona kama mkono, amevunjika moyo. Tusivunjike moyo. Biblia inasema baada ya pale, Biblia inasema mvua ilipoanza tu, Biblia inasema Elisha akaamua sasa yeye ataenda mbio. Biblia inasema Roho wa Bwana akamwinjia, akakimbia, alipita Ahabu na farasi zake. Kitu kingine Bwana anafanya baada ya kukuongeza, kuna kitu kinaitwa speed anointing. Hallelujah. Hata kama wamesika konokono. Bwana asifiwe. Unajua kuna uchawi wa konokono, kuna uchawi wa kinyonga, kuna uchawi wa kobe. Niliwaambia hivi, hawa wachawi wanapoenda kuchukua hizi nguvu za uchawi, wanapewa na nguvu za wanyama na maroho ya wanyama ya kutumia. Maana uchawi hutumia asili. Uchawi hutumia asili, na uchawi umanipulate asili ili ufanikiwe. Maana niwaambia uchawi ni roho, na uchawi ni roho ya shetani. Ni roho ya nini? Uchawi ni roho ya shetani. Uchawi ni pepo, ni roho ya shetani. Bwana asifiwe. Uchawi si nyungu. Umesikia Simon? Uchawi si nyungu. Si kitambaa cheusi. Si kitambaa cheupe, si kamote. Hapana. Si mikoba. No, those are just point of contact. Hizo zinaitwa point of contact. Uchawi ni roho. Uchawi ni nini? Ni roho. Na wachawi wanatumia asili. They use the natural. They manipulate the natural.
Kupitia nguvu za ibilisi, kupitia nguvu za mashetani. So they manipulate the natural to ifanye kazi kinyume na mwanadamu. Sasa nazungumzia speed anointing. Kuna uchawi wa konokono. Hallelujah. Wanachukua konokono, wanaizungumzia, wanasema maisha yake kama konokono hii, safari yake, biashara yake, yani mwendo wa konokono. Wanaunganisha nafsi yako kichawi, maisha yako kichawi na roho ya konokono. Hata kobe, wanatumia kobe sana sana, hutumia kobe. Maisha yako pole pole kama kobe, kama kobe, kama kobe. Unafanya biashara haisongi, haiendi, hakuna kitu. Kumbe umeunganishwa na roho ya kobe, kinyonga. Hallelujah, kinyonga. Bwana asifiwe. Mimi siona mtu amekuja hapa kanisani na kinyonga amebeba hapa, si hapa hapa mbele, hapa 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 hapa, kinyonga ameweka kwa mkoba hapa hapa, si story za kwingine. Mama mkoba tukaangalia ana kinyonga. Bwana asifiwe. Kamuuliza umetoa wapi? Kaniambia ilikuwa aliwekewa kwa nguo zake. Wewe wanadanganya tu, lakini unaachana nao. Bwana asifiwe. Sasa hizi ni vitu za kuslow down, lakini acha niwaambie, majira ya Bwana yakifika, nisikieni. Hata kama uliunganishwa na kinyonga, hata kama uliunganishwa na konokono, hata kama uliunganishwa na kobe, hata kama uliunganishwa na chochote kile uliunganishwa nacho, hayo maroho, wakati wa Bwana ukifika, speed anointing ikija, hizo makonokono na makobe, hizo maroho zitakuachilia, zitaangamia katika jina la Yesu Kristo. Wewe shirikiana na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kama Mungu hana kusudi, nisikieni. Wacha niwasomee kitu hapa katika jina la Yesu Kristo. Hii acheni kusumbuka na uchawi, tunafanya nini? Wewe shirikiana na Mungu. Narudia, acheni kusumbuka. Wachawi wanasema nini? Wanafanya nini? Wanaenda wapi? Hizo ni shinda zao. Hata ukitaka kwenda kwa ibilisi, waende kwa ibilisi. Wakitaka kwenda kwa shetani, waende kwa shetani. Najua wananisikia. Kula nataka kwenda, waende. Nataka kwenda Zanzibar, waende Zanzibar. Ukitaka kwenda Pemba, waende Pemba. Waache Kitui, Kitui ni karibu. Haleluya. Waende huko. Lakini wacheni niwaambie, kama Mungu ana kusudi na biashara yako, kama Mungu ana kusudi na maisha yako, kama Mungu ana kusudi na mtu, na huyo mtu awe available, amwamini Mungu na apatikane na atii kile Mungu anasema. Hey, wachawi wataona kama wanaota mchana. Bwana asifiwe. Tusome kitu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wasikusumbue. Wanaweka nini kwa biashara yako? Wanaweka kinyesi, waweke. Wanaweka damu, wekeni wachawi, wekeni vyote mnavyotaka kuweka. Zaburi 33 kuanzia mstari wa 8 nitasoma. Inasema hivi: nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche Bwana. Biblia inasema nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche Bwana. Kwa nini nchi yote imuogope Bwana? Kwa nini nchi yote imche Bwana? Sikia katika jina la Yesu Kristo. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Biblia inasema nchi yote imche Bwana, nchi yote imche Mungu. Kwa sababu gani? Biblia inasema aliposema ikawa. Haleluya. Aliposema ikawa. Nani aliposema? Mungu aliposema mbena ikawa. Aliposema kuwa na ulimwengu, ulimwengu ukawa. Aliposema kuwa na wanyama, wanyama wakawa. Aliposema kuwa na bahari, bahari ikawa. Aliposema kuwa na nyota na mwezi, nyota na mwezi zikawa. Aliposema kuwa na samaki wa baharini, samaki wa baharini wakawa. Aliposema ni wakati wangu wa kunyesha mvua, hata kama wingu linatoshana mkono wa mwanadamu, mvua ikanyesha. Aliposema nimepata mtu atakayetimiza mapenzi yangu yote, hata kama ni mdogo, hajaipiga vita, Mungu akamtumia katika jina la Yesu. Yesu aliposema nataka kulisha watu, hata kama Andro anamwambia mkate na samaki watano ni nini kwa watu hawa, watu wakala mabaki yakawa. Maana Mungu anaposema inakuwa katika jina la Yesu Kristo.
Na mimi nawaambia jioni ya leo, Mungu anapokuwa, Mungu anaposema, Biblia inasema inakuwa. Mungu anaposema inafanya nini? Inakuwa. Narudia tena, Mungu anaposema inakuwa. Biblia inasema anapoamuru inasimama kile ambacho Mungu ameamuru. Kwa maneno mengine, ni Mungu aliye na neno la mwisho hapa duniani. Tunaendelea katika jina la Yesu Kristo. Sikia kwa neno la Bwana. Mstari wa ngapi? Bwana hujabatilisha mashauri ya mataifa, hujatangua makusudi ya watu. Hali unasikia? Bwana hujabatilisha mashauri ya mataifa. Inasema Mungu mashauri ya waovu, napenda bila Kizungu. Inasema mashauri ya waovu, makusudi ya waovu, Bwana anayabatilisha, anayafanya si kitu. Na inasema na mbinu zao anazifanya zinaambulia pa tupu. Sikia mstari wa 10 unasema 11, shauri la Bwana litasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi hata vizazi. Inasema shauri lake litasimama milele. Kile Mungu amekusudia, mimi nawaambia kitasimama milele. Hakika kitasimama. Mimi nawaambia makusudi ya Bwana yatasimama. Shauri la Bwana litasimama. Kile Mungu anataka kutenda na wewe kupitia wewe kitasimama. Just be available and cooperate and obey. Mama tatu, patikana, shirikiana, tii katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Watu watashangaa, ilikuwaje? Imeendaje? Kumetokea wapi? Ni nini kimefanyika? Katika jina la Yesu. Wataachwa wanashangaa. Wataachwa wanashangaa. Mimi nawaambia, wataachwa wanashangaa. Kuliendaje? Kuliendaje? Haleluya. Hako kwa kanisa bado kako walikaendea kichawi, walichinja kuku wakamwaga damu, wakatumia maroho ya baharini, wakatumia mikoba, maroho ya giza. Hakuna mahali hawakuenda ili kanisa liishi. Lakini ghafla mbini ghafla, hey, wanaona mambo inafanyika, wenyewe wanapigwa, wanashangaa kumeendaje. Haleluya. Bwana akikusudia biashara yako siku zote wameikalia, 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 maisha yako wamekalia, lakini wakati umefika, wakati ukifika wa Bwana katika jina la Yesu, watashangaa. Watashangaa kumeendaje, nini imeendelea. Haleluya. Bwana asifiwe. Watashangaa. Hebu niwaambie, wajua Farao, Mungu anaposema anaangusha wapanda farasi na farasi. Farao alipoona njia wana wa Israeli wanapita, haleluya. Farao, nipungieni mkono. Mungu alipotengeza njia baharini, wana wa Israeli wakawa wanapita, na Farao akaona Waisraeli wanapita, na akaamua ya kwamba atawafuata na yeye. Farao hakujua kile kimeendelea, aliona giza. Maana maji ilipomfunika na farasi zake, nini waliona tena? Ni giza. Sasa akashangaa giza imetoka wapi? Na walikuwa wanatembea mahali kuna mwangaza. Mimi nawaambia kuna watu wataona giza. Narudia tena, kuna watu, mimi nawaambia hivi karibuni kuna watu wataona giza. Kuna watu wataona giza. Kuna mashetani ataona giza. Na shangae sasa, tulikuwa tunamuona ndiye yule, hawakuoni tena. Wanaona giza, na hivyo ndivyo wanaangamia, na hivyo ndivyo wanapotea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana anatimiza kusudi lake, kwa kuwa shauri lake litasimama, makusudi yake Baba yatasimama katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo kile Mungu amekusudia kitatendeka katika jina la Yesu Kristo na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Kabla sijaomba, kuna wimbo napenda tutauweka tuimbe. Watashangaa, wataulizana ime una mbandosi. Weka huo wimbo. Na ile nyingine ya Kikuyu, zote mbili utaimba sasa hivi ndio tuombe. Maana itakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tusimameni. Tuimbe hizo nyimbo mbili. Ya Kikuyu niweka na tewe, na ingine wataulizana imekuwaje. Maana hivyo ndivyo Mungu anaenda kutenda maishani mwako. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kutenda maishani mwetu. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kutenda kanisani mwetu katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Bena haraka. Nyumbani si hakuna ama ni nini?
Inashinda wiki tutaweka wifi. Wiki ishi hatuna wifi hapa katika jina la Yesu. Hata endelea kuomba katika jina la Yesu. Tunapongojea, mwambie Bwana. Sasa hii simu ya Mbena. Sasa ndio hiyo. Finish hapa tuweke wimbo katika jina la Yesu. Wale online Mungu awabariki.